Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 2557875249446. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Tunaenda sasa, tunaenda Rui.
Lui.
Tunatoka Saidhabi tunaenda Rui.
Kwanza tumeanzia Mabela, tumetoka Mabela tumekuja Alkhozi,
Al-Khawd. Al-Khawd, Mawaleh.
tumetoka Alkhozi tukaja Mawareh, tumetoka Mawareh
Mawaleh. Tukaja Airport Heights.
Airport Height,
Alafu tumetoka kule tukaingia Lansab.
Lansab ambao ndio kwa Blaza. Tumetoka Lansab
Tumekuja Saidhabi.
tumekuja Seadhabi
Sasa tunaenda hapa, kuna mji unaitwa Wadi Adei, alafu Rui.
Odiadei, Wadi Adei.
Wad Adei, yani bonde la Wad Adei.
Okay, tukitoka Wadi Adei ndio tunaenda Rui,
Rui. Rui tutakwenda Wad Kabir, Wad Kabir, Bustan, Bustan, Jabru, Maskat, alafu tutakuja Matrah.
Wadi Kabir, Bustan, Jaburu, Maskati, Matra. Mashaallah.
Alafu tunarudi tena Koro moja kwa moja.
Okay.
Kapigia ugali wetu. Sijui labda unaongea unaongeza nguvu za kiume nadhani.
Ugali
Maana yuko mmoja mtoto wa Kiarabu nilipata sasa ananiambia mbona kubwa sana hii Rui, yani ndio mwanzo wa Rui sasa.
ingia Rui.
Rui zamani mpaka sasa kidogo ndio ilikuwa nini?
Ndio.
Kitengo cha biashara kikubwa kilikuwa hapa, lakini sasa kinahamahama kidogo kutoka nje.
Okay. Naona hata maji ya Omani yale pale, Omani Oasis.
Hii hiyo tangazo tu. Na hii ni hospitali ya kwanza ilijengwa hiyo wakati Kabusi anakuja, ni hospitali ya Nahadha inaitwa Nahadha.
Nahdha. Hospitali ya Nahdha.
Nahadha yani kitu kimetokeza yani kipya.
Okay. Naona Al Nahdha Hospital.
Unaona Nahadha hospital. Na ingine iko kule ilikuwa ya shirika la petroli, serikali ikaichukua ikaitengeneza ikawa kubwa na yenyewe.
Sahihi. Ndio. Okay.
Lakini sasa hospitali kubwa hapa Omani ziko karibu nne.
Ndio.
Moja ni hiyo nimekuonyesha ile haijafunguliwa, alafu kuna moja ya university na ingine iko ya inaitwa Royal Hospital,
Ile ya jeshi. Ndio. Ndio.
na ingine iko Salala ya inaitwa Qaboos Hospital. Hizi ndio kubwa kwa sasa.
Kubwa kabisa.
Alafu sasa kuna zingine nyingi siku hizi za private nyingi sana.
Ndio.
Na ma university ndio mengi tu ya private, ya serikali iko moja tu.
Okay.
Si unaona hii flyover ya Rui inatoka kule na yenyewe kama hapa sasa inaitwa Walja.
Kama ya Magufuli Walja. Lakini Lui.
Rui.
Walja.
Walja Rui Muscat.
Okay.
Alafu tutakwenda ingine inaitwa Hamria.
Amria.
Hapa bwana, mambo ya unaona picha picha sijui nini mambo haya basi hapa ndio ukitaka mambo ya duka dukani furniture, mambo ya carpet sijui nini.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini ziko sehemu nyingine vile vile unafanya, lakini hapa zamani ilikuwa ndio center kubwa.
Sawa. Okay. Mbona wamepaki gari vibaya?
Kama zamani huyu hakuvaa hata nini, basi utakuta ni Morocco huyu.
Eh?
Hakuvaa hata ile nini.
Afu wa Morocco mtihani.
Balaa sana. Mambo ya ujenzi hapa, mataa, mapaipu, sijui manini, ndio hapa, ndio hapa makashi haya, ma tiles sijui nini, hapa ndio ilikuwa mpaka sasa bado kidogo, lakini Mabera imezidi sasa.
Ndio. Hamria. Huh? Okay. Amabele kwa sababu ya viwanda.
Na wenyewe wanauza tu hivyo hivyo.
Okay.
Iko maduka mengi sana pale. Lakini hapa bado na yenyewe iko. Ukikosa kule unakuja hapa.
Ah, kwa sababu hapa ndio asili.
Na ukikosa hapa unajaribu kule. Unaona?
Sahihi. Sahihi.
Ni kama mguu wa kulia na kushoto.
Sahihi.
No. Katisha huyo. Hamria hii hamria. Unaona vyote mambo ya ujenzi ujenzi tu hapa. Building material. Ni unaona hii kama vile
Mto.
mto ambao unakauka.
Ndio.
Kebiri ni mkubwa.
Sahihi. Wadi al-Kabir. Mto mkubwa.
Alwadi Alkabir.
Alwadi al-Kabir.
Alkabir.
Okay.
Na hapa bwana kuna ile inaitwa nini? Soko Ijumaa.
Ndio.
Unaelewa maana yake?
Soko la Ijumaa.
La Ijumaa. Ukienda sehemu za Europe wanaita Sunday market.
Sawa sawa.
Afrika wanaita nini? Guliro.
Ah.
Si ndio?
Ah.
Hasa sehemu za Bukoba, Kigoma walikuwa na maguliro zamani mengi sana eh?
Sasa Bukoba ndio wanatumia neno gulio.
Guliro hata Wasukuma. Guliro.
Nimekuta mimi mwenyewe nilivyoenda Bukoba, nilivyoenda Mwanza.
Na hata nini Mwanza wanatumia Wasukuma hasa neno guliro la Kisukuma. Guliro yani kama vile mkusanyiko.
Mkusanyiko. Sahihi.
Na Kigoma iko hiyo eh? Same same fulani fulani eh? Kama hivi Sunday siku ya Jumamosi au hivi.
Yeah. Kule siku ya soko ni siku tatu.
Aha.
Bimaana Ijumaa mosi, Ijumaa nne na Alhamisi.
Ala. Mimi niliwahi kukaa Ngara.
Ndio.
Unajua unawahi kufika Ngara?
Ngara bado sijafika.
Basi nimewahi kukaa Ngara mimi nikawa kule kwa kila Jumamosi wanafanya guliro. Kila Jumamosi.
Okay.
Basi bwana ilikuwa raha sana bwana. Hizi viazi sijui kila kitu walikuwa wanaleta.
Sawa sawa.
Alafu anauza rahisi unajua. Kwa sababu mtu anataka auze aondoke. Hii ni nini ile? Ruru supermarket eh?
Hyper. Okay. Wadi Kabir Market.
Ameandika pale kwa chini Alwadi kama AL. Unaona? Alwadi Alkabir. Hapa ndio ndio inakuwa hapa. Lakini inakuwa yote humu mpaka huku. Wewe hata kama unapaka unauza walete tu.
Wenyewe wananunua.
Kuna mtu mwingine anatafuta paka, mwingine mbwa.
Alafu nimeshangaa huku kukuta mbwa.
Wengi sana.
Kwa kuna watu wanawafuga.
Wengi tu. Mungu, si kwenye Qur'an imeandikwa bana watu walikuwa wanawafuga kwa ajili ya kuindia, unakumbuka eh? Unaona wote mpaka huko magari tu. Yanakuwa na Ijumaa hivi imejaa.
Kwa hiyo inaonekana kuja huku Ijumaa kuna tabu ya foleni.
Ukiwahi kuja asubuhi sana unaona tabu.
Ah, ukichelewa ndio inakula kwako.
Itabidi labda ngoja jioni jioni tena. Flats for rent. Hii chuo cha nini?
Cha?
Mambo ya hoteli.
Hotel Management.
Hotel management, kupika nini?
Ndio.
Sweet what?
National Institute Hospital.
Hospitality.
Ibn Khaldun Private School. Alafu nimeiona sehemu nyingi Ibn Khaldun.
Huyo Ibn Khaldun alikuwa katika wale wataalamu nadhani wa elimu fulani katika enzi zile.
Okay.
Ibn Khaldun. Na Ibn Khaldun, Ibn Sina, wako wengi sana.
Sahihi.
Sasa hii ni Wadi Kebir.
Ndio.
Mpaka sasa niliwahi kuishi hapa labda miezi mitatu minne zamani nilipotoka Afrika, sehemu ya kwanza nilifikia hapa.
Ah. Alwadi Kabir.
Alafu nikaenda wapi? Sibu.
Okay.
Bustani.
Ah, kwa Tukiupanda huo mlima ndio tunaenda bustani.
Tukishuka bustani. Sasa bustani pale kuna ikulu moja. Nikimana ikulu maana yake yani, nikimana ikulu ni maana ni hoteli lakini inaitwa ikulu palace yani.
Ndio.
Ile ni ya mikutano ya kimataifa.
Sawa sawa.
Maana pale kuna nyumba zimejengwa za wafalme au za wakuu kama rais au nani,
Ndio.
wanafikia pale.
Okay.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo imejengwa kwa pesa nyingi sana. Sasa katika hoteli ni moja wapo zinajulikana duniani.
Na hiyo.
Hata nani alikujaga Salim Ahmed alipokuwa naibu wa rais, waziri, unakumbuka?
Ndio.
Naibu wa waziri mkuu na waziri wa ulinzi, unakumbuka? Enzi ya Mwinyi.
Ahmed Salim.
Alikuwa enzi ya Mwinyi.
Ndio.
Akasema kwa kweli katika hoteli nimewahi kulala hii Kabambe.
Okay.
Naona waliwachonga kule. Unaona barabara nyingine imechongwa ile kule, lakini hatuendi kule. Labda siku nyingine.
Sawa sawa.
Kule kuna mahoteli makubwa sana kule. Oh, mengi. Karibu matatu manne hivi. Makubwa makubwa. Ukitaka kulala nyingine mpaka riali 250. Kulala tu siku moja.
Riali 250.
Yeah.
Ambao pesa nyingi sana.
Oh, lakini watu, kuna watu duniani wana hela nyingi bwana. Unaweza kavuka hata siku 10 au mwezi mzima. Kuna hoteli ziko tatu pamoja zimejengwa.
Ndio.
Iko moja nyingine, iko nyingine ya nyumba nyumba tu, ukitaka nyumba yako mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa hii ndio Albustani.
Albustan.
Yule mtoto wa mzee Songoro.
Aha.
Ile hapa unaiona?
Bunge la Omani. La Umangani.
Yako mabunge mawili, liko bunge kubwa na dogo.
Ndio, hiyo dogo.
Ngoja nione Magris Oman. Magris hili dogo, alafu iko ya Oman kule ndio kubwa.
Okay.
Unaiona ndio kule?
Na lenyewe kama lenyewe.
Hapa ile lingine na ile lingine.
Okay.
Na ile hoteli nakwambia ndio hiyo hoteli. Utaiona si hiyo? Unaiona hiyo?
Hilo.
Hiyo.
Ndio lio hoteli lenyewe.
Sasa mimi wakati nakuja hapa Omani, hapa ilikuwa hamna hata barabara hapa.
Sawa sawa.
Ilikuwa kama vile hapo, unaona?
Ndio.
Gari zinapita polepole tu kidogo, tulikuwa naenda kuoga huko baharini.
Huko mbele kuna bali.
Bahari.
Kwa hata hiyo wameijenga ufukweni.
Ufukweni wa bahari. Hata kule zile ninazokwambia zile zote ufukweni wa bahari.
Alafu wanapenda mahoteli makubwa kabisa kuyaweka ufukweni.
Baharini. Kwa sababu nini? Watu wengine wanapenda sana ile ya kama asubuhi kwenda kutembea, wengine wanapenda kuoga maji ya baharini.
Ndio.
Si unaiona bahari? Au hujaiona?
Bado.
Hapa labda utaiona vizuri. Ile kule mbele pale, kuanzia pale. Si unaona? Pale maji yote.
Sahihi.
Tutapita hivi, tutakuja hivi. Hii ndio Albustani Palace Hotel.
Paris Hotel Albustani.
Kwa hiyo tunaweza kurudia tu hapa. Au tutapanda juu, lakini sijui kama tutarudi. Naomba niangalie. Tutapita pale tu. Si unaiona? Ndio hiyo. 7 star hotel.
Nyota 7. Hizo nyingi zinakuwa na nyota 5.
Hii saba. Saba ziko zina saba. Ukitoka 5 unaenda 7. Tunaona unapokelewa na gari ndogo ndogo zile, usipate tabu. Yote hii ndio Albustani Hotel. Wako watu wana mapesa yao wanakuja.
Na watu Mungu kawajalia bwana.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Wewe unaweza kuona riali 10 nyingi, yeye anaona kama ni shilingi 2 tu.
Sahihi.
Hizi parking za kawaida tu. Sasa hapa hatutoki hapa. Kuna kutokea. Oh. Au kuika kutokea hapa.
Labda kwa kule mwisho.
Sijui bwana, turudi tena huko. Hao nao bwana. Ah, iko pale. Naona kama iko pale. Si unaona bahari?
Mm. Hii sinatoka.
Eh?
Hii hapa inatoka.
Haitoki. Yenyewe inatoka ile. Labda pale tuangalie pale mwisho. Ile inatoka kwa pale. Kwa pale.
Sawa sawa.
Basi na hii miti yote ilipandwa hii.
Eh?
Sio kwamba iliwepo. Inapandwa na inamwagiliwa. Isipomwagiliwa na inakufa, inakufa.
Inakauka.
Hii ni ukwaju eh?
Ah.
Kule kuna bichi alafu kuna hoteli zao na usiku wanafanya.
Ah.
Kule kuna kwenye hoteli kule kuna beach.
Ah. Okay.
Alafu na usiku wanaweka, yani watu wanakaa kule kupumzika, wale wageni na wale watembeaji.
Rudi tena kidogo.
Umekiona?
Hiki ndio kiwanja cha helicopter
Cha hoteli.
cha hotel.
So kuna wafanyakazi wa jamaa wengine matajiri anakuja, inuka kidogo, inuka kidogo. Wengine matajiri wengine anakuja kutoka airport analetwa na
Helicopter.
watu wana hela. Na hii barabara inaenda nyumba za wafanyakazi.
Okay.
Kwa hiyo si mbali sana.
Ah, hizo ni nyumba za wafanyakazi.
Ziko
Ah, kwa kule nyuma.
hii wizara tu yani ni gavana wa meya wa Muscat ana ofisi yake hapo.
Okay.
Sasa ile mageresi ile ndio hii ndio kubwa.
Ah, zimekaa pamoja.
Karibu karibu. Wale wakipitisha kitu fulani mpaka kije na hapa.
Mm. Eh? Sawa sawa.
Alafu hapa kinachujwa ndio kinapelekwa. Ah, hii ndio nani meya, ile ya pili pale ndio. Hii meya wa Dar es Salaam ndio hapa. Meya wa nini wa Muscat.
Oh, ah.
Na hiki kituo cha polisi cha hapa. Chenyewe kikujengwa sana kwa sababu ni
Same thing.
sehemu hiyo na mji wenyewe mdogo.
Okay.
Zenyewe tokea zamani kilikuwa hivi hivi.
Sawa sawa.
Kama nyumba za Zanzibar, si ndio?
Ah?
Kama Zanzibar vile nyumba zilikuwa.
Mm.
Haya bwana, nimekuleta Muscat, umeona vile mambo yanavyokwenda. Na ndio raha ya kutembea.
Sahihi.
Ukienda sehemu kamkuta mwenyeji anakutembeza.
Sahihi. La sana.
Ile pale nyumba nyeupe unaiona ile?
Ah, kale kadogo.
Sio kadogo hiyo. Sio kadogo kubwa.
Kwa sababu kako mlimani.
Ile ni balozi wa Uingereza. Balozi wa Uingereza.
Okay.
Na hii hapa ni Yacht Club.
Yati
Yacht Club, sina kwa hata Mwanza iko, Dar es Salaam iko Yacht Club. Yaani yacht ni zile boti ndogo ndogo zile. Club yao.
za kukodisha.
Ah, nyingine wa watu wenyewe wanakuwa member. Wanakuwa member. Hiyo kwa sababu British akijaga hata yule Malkia alikuja, Malkia alikuwa anakuja na meli yake, lakini Prince Charles alikuwa analala hapo, halali kwingine hapo.
Ndio.
Yaani
Alinunua hiyo kiwanja.
ameona awe karibia na bahari kiasi kwamba ikitokea lolote.
Anatoroka.
Okay.
Sidabu. Hii inaitwa Sidabu sasa.
Sidabu.
Tukitoka Sidabu tunaelekea kuna mji mwingine ndio tunaingia Maskati.
Okay.
Ila tuende tu hapa kuna kamji kadogo ukaone tu
Sahihi.
Haramir. Maana unaweza ukauliza uliwahi kufika Haramir?
Ikawa mauzauza.
Alafu kasema Haramir, basi hujafika Maskati. Huu mji kulikuwa na dokta mmoja wa Kiamerika alikuwa anakaa hapa.
Ndio.
Yeye alikuja zamani nadhani kwenye miaka ya 40.
Sawa sawa.
Kulikuwa na Mission Hospital moja hapa ilikuwa inaitwa St.
Ndio.
Thomas. Basi yeye alikuwa ndio dokta.
Okay.
Haya makaburi. Na yeye alikuwa anakaa hapa. Lakini alishafariki. Alijengewa hii nyumba na serikali.
Sawa sawa.
Alishafariki. Sasa imekuwa sijui ofisi ya nini, I don't know. Unaona mbuzi hawa wa maji?
Mbuzi wa Kimanga.
Kula wanakula hata karatasi wanakula. Sio wana hivi. Lakini wanene, eh? Nakwambia wanene wanashinda hata wale wa nini.
Hawa kunaonekana wananipa kwa sababu ya chumvi.
Unasikia? Wanene kushinda hata wale nini mbuzi wa Msimbazi. Msikiti huo. Hiyo unaiona ile jumba lile lile pale. Hiyo inaitwa Police Marine. Yani Police Marine, yani polisi wale wana maji.
Okay. Ndio.
Usalama wa baharini, si ndio?
Sawa sawa.
Wana zile tuboti twao tule twa. Kwenda kwa spidi kweli. Wakikutilia washaka basi umeshakwenda.
First wameshakukamata.
Ilikuwa tukawachukue na hawa wa jamaa waone kwamba kuna mbuzi, kuna wanyama yani.
Kuna kondoo. Hawa ni kondoo.
Hao bwana si chini ya 80 dakika moja.
Sasa
Huyo anataka kumpanda pale. Si umeona?
mwenye naona mwenye na
Wananchi.
wala shughuliki kuhusu chakula.
Sio naona anakula wenyewe tu. Lakini anataka kumnini mwenzake, unaona? Utawapelekea na wenyewe hiyo anafanya. Na ikakaa tukatulia na ngojea. Mitambo ya Radio Tanzania. Si unaona anakula karatasi.
Eh?
Huyo si umemuona? Umeona?
Mbuzi huyo anakula karatasi.
Unaona? Na yule mwingine kule anakula plastiki. Lakini hawa jambo wanaona raha, hawana wasiwasi wote hapa. Yule anakula miti eh? Unaona? Ni miti eh?
Miti imekauka.
Ndio wenyewe. Wengine wanalala eh? Wanaona afadhali sisi tulale.
Wengine wamepumzika. Wamechukua starehe yao.
Haya.
Mashaallah.
Kwenye YouTube yako itajaa eh? Ndio, Police Marine. Imeandikwa na hapa hapa. Unaona Coastal Guard Police.
Okay.
Na ndio tunaona tumetoa uso.
Tudogo tudogo.
Tuingia lakini ndio speed kweli kweli. Alafu tunakuwa na nini mzinga vile vile mdogo. Ukiambia usimama kupiga mbele kule kwa mbele kama usi wanakupiga kote wanakuona. Unakwenda zako. Lakini maisha yamebadilika sana. Zamani hapa ilikuwa manyumba sio mengi.
Sawa sawa.
Alafu hata kama unakuja hapa utaingia hoteli au kwa restaurant utakula labda pesa 200 300 basi.
Sahihi.
Sasa hamna riali 2 riali 1. Tulikuwa napenda kuja hapa samaki
Bei rahisi.
fresh wale Restaurant tu wewe.
Ah, okay.
Da. Wanatisha sana hao watu eh.
Hawajali.
Yeye anaingia hivi tu ghafla ghafla. Nashtua eti.
Waje Bongo waone show.
Show yani?
Show yani anashtua hivi anakuta mtu.
Kesha pale pale.
Eh, shamtandika. Ah.
Bongo Flava, si ndio?
Mtu uko melodi. Alafu utishie namna hiyo. Ah, hii anakula kwako.
Sasa hii ndio Muscat. Unasikia?
Hii ndio Maskati.
Muscat. Proper.
Okay.
Ndio ulikuwa ukisikia Muscat, Muscat ndio ilikuwa hii. Ndio ilikuwa mji mkubwa wa Omani hapa hebu.
Sawa sawa.
Hao ni polisi hao.
Ndio.
Hii hapa ni Wizara ya Fedha. Unaona? Wizara ya Fedha. Hii hapa moja ni Wizara ya Uchumi. Na ile kule ni wizara ya nini ya waziri mkuu.
Ah, kwa hapa vitengo vya serikali ndio vimejaa. Hapa Maskati. Vitengo vya serikali ndio vimejaa.
Sasa hapa sijui tutapaki wapi, tukapaki gari hapo tutembee. Ile ndio palace ndio nilikuwa nakwambia ile.
Okay.
Si unaona na watalii.
Ah.
Sasa twende tusikae hivi tupaki gari. Alafu
Sahi.
sasa tutapaki hapo tu. Sasa hapa hapa. Hii national, hii ni nyumba ya makumbusho hii.
Onyesha.
Sasa wewe kama unapiga piga tu hii nini ya palace eh?
Ndio.
Kwa hapa utaipata vizuri. Twende hapo kwa utapata vizuri. Sasa time imeshachukua mbaya kidogo kwetu. Hii Wizara ya Fedha.
Okay.
Alafu kule waziri mkuu.
Yeah. Alafu wamezuia kuna kuingia.
Wewe mnakuingia. Sasa wewe chukua tu picha hapa. Ndio useme hii ndio palace. Ikulu kubwa ya Oman.
Hiyo ndio ikulu kubwa.
Ya Oman.
Mashaallah.
Bado hebu fanya hivi, nitazame hapo. Nitazame kidogo, si kama itachukua. Haichukui. Haichukui. Haya, hebu nitazame. Sogea kidogo. Haya, okay. Okay, basi. Imetokea unaona?
Hmm?
Shuko hapa unaona nyingine sana. Nyingine hii hapa ona. Hii kidogo afadhali eh. Mjukuu wangu huyu.
Okay.
Sasa tunakwenda?
Haina nani?
Hii sasa hii ndio Muscat hii. Ukisikia Muscat ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Na ndio ulikuwa mji mkuu na ufalme ule uliokuja Zanzibar ulitokea hapa.
Ah.
Watoto wazuri eh? Kizungu. Unajua kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 3 ndio inakuwa msimu wa watalii.
Ndio. Ah, uko huku
Kwa sababu inakuwa hali ya nzuri.
hali ya hewa sio ya joto.
Inakuwa kidogo sio joto sana. Sasa ndio maana unaona wengi. Lakini hawa sio maanake wakati wakija ule wa nini wanakuwa wengi zaidi.
Kwa baridi baridi.
Zile mwezi 12. Mzee Nyerere alikuja hapa, Mzee Nyerere. Kumbuka?
Fika humu ndani, I don't know, tupite tu kidogo. Mzee Nyerere alifikia hapa, kuna nyumba moja alifikia. Ndio alilala. Hii police station ya humu ndani.
Okay.
Kuna barabara moja hapa imechimbwa katika nini?
Chini ya ardhi.
Katika nini jabali. Inapita chini.
Imetobolewa.
Tutapitia kule tukitoka tukirudi.
Na ngome ile kule.
Ile ngome ile zamani ilikuwa inatumika kama jela.
Okay.
Kwa sababu pale ukifika pale huwezi kutoroka.
Ingine ile kule.
Hizi zingine hizi ngome kwa sababu ilikuwa ni makao makuu ya nchi. Ikiwa kuna meli inakuja au ya adui wanahadharishwa bana, kuna watu meli inakuja hatuijui.
Sawa sawa.
Take cover yani, unajua?
Ah. Na hiyo hapo.
Hii ilikuwa Navy. Navy zamani, lakini sasa imekuwa sijui imekuwa imefanya wizara fulani tu.
Ah.
Ilikuwa Navy ile.
Sawa sawa.
Unachukua zote hizi eh? Halafu kuna mizinga pale kama wanajui bwana wanawapigia. Ndio hii imejengwa, unaona, imewekwa chini ya jabali.
Okay.
Sasa Nyerere alikuja alifikia hapa ndani.
Hapo.
Alikaa siku 3. Ilikuwa ni wizara nini ziara rasmi ya kama rais.
Sawa sawa.
Hapo aliwahi kuja tena baada ya kustaafu, alikuja ile mambo ya South South. Sasa hii ndio Maskati tunaondoka sasa.
Sahihi.
Ndio ilikuwa mji mkuu wa nchi ya Oman. Na wale utawala ule ulikuja kule Zanzibar ulitokea hapa.
Sawa sawa.
Sio kwingine, hapa.
Ah.
Sasa hii inaitwa Kelbu.
Kelbu.
Kelbu kakambi kadogo dogo tu basi. Na hii ndio wanaisema nini? Mlango wa Muscat. Baba Muscat.
Mlango kuingia Muscat.
Unaona na mitende hii.
Na kale kadude juu.
Pambo tu ile. Pambo. Ile pambo ni kule Salala wanatumia katika ile mambo ya ubani.
Okay. Ah, kufukiza.
Sasa wameweka tu kama kando. Umeichukua na yenyewe.
Ah.
Na hii bahari ndio bahari ya Oman, lakini ndio inaunganikana na Indian Ocean.
Okay.
Sasa hivi wanaweka weekend, watu wanakuja wanapumzika, wanakaa. Alafu kule kuna bustani utaiona kwa kule watoto wanacheza nini. Na hapa vile vile kuna mkahawa vile vile. Unaweza kuja kupiga. Sasa unaona meli hizo. Meli za mzee hizo sasa. Unaziona hizo? Moja, mbili, sijui kile kwa. Zenyewe ziko tatu. Hii ndio ilikuwa mnaita nini? Haba, port. Hii port kubwa ilikuwa hapa.
Okay.
Sasa imehamishwa Sohar. Na ile bustani ndio nakwambia hii hapa ya michezo ya watoto nini.
Ndio.
Yeah.
Dereva ameshtua nini?
Alikuwa sijui kama wanataka kuingia hivi. Unaziona hizi meli, si ndio?
Ah.
Ndio za mzee hizi. Na ile kule ya ghala ya nafaka zile za ngano.
Okay.
Na hii hapa ya jeshi, meli ya jeshi. Hii hapa.
Sawa sawa. Naiona.
Yule alikuwa aliwahi kusafiri mpaka Europe kwa meli.
Eh?
Yule wa zamani mpaka Europe.
Eh. Ilimchukua siku ngapi?
Maanake alikwenda hivi mpaka South Africa, alafu kurudi akapitia Suez.
Okay.
Minne mitatu na alikaa huko kwa kidogo akakaa.
Hiyo ngome tena hiyo.
Hii ni ngome yenyewe. Kati ile ya Maskati alafu hizi ndio mbili kubwa. Unaona meli zake bwana. Ina ile nembo ya nini? Nembo ya nchi. Sasa hii ndio mji wa Matra.
Matra.
Huu mji ni mji kama vile wa utalii. Ni mji wa zamani sana huu.
Okay.
Umejengwa, nyumba zake ukiingia mle kuna soko. Sisi hatuwezi kwenda saizi, lakini kuna soko unapata vitu rahisi sana.
Ah.
Nguo, nini, viatu. Matra, mnaona imeandikwa Matra soko. Kwa Kiingereza Matra soko vile vile.
Sawa sawa.
Unaona watalii, mabasi yote haya watalii. Unaona bwana? Ndio hapa unaingia mle ndani sokoni.
Sahihi.
Ndio utakuta marisikosi. Na msikiti wa Shia.
Na huku wapo mashia?
Wako. Na walikuwa wanakaa sana hapa zamani. Wakiwa wameshaondoka ondoka, lakini ndio msikiti wao mkubwa huo. Unaona bwana ile ghala ya nini ya nafaka za ngano eh? Alafu na unaona hata nyumba zao za Kihindi Hindi kidogo eh? Zilikuwa. Shia Shia wewe. Na hii soko la samaki. Hili hapa.
Okay. Feli hiyo si tunaita.
Kule Dar es Salaam ndio. Wanakaanga na kukaanga eh?
Eh.
Mafuta yale saa nyingine mwezi mzima.
Mwezi au miaka na miaka.
Ha?
Si wanaongezea tu humo kwa humo.
Mbaya sana. Kwanza nikafanyia hizo. Unaona market fish hapa unaingia. Ni humo ndani. Humo ndani ndio kuna samaki.
Okay.
Na hili jengo ndio lilikuwa jengo la nini? Poti zamani. Na hii nyumba mimi wanashangaa sijui ya nani bwana. Hata ifu hii hata. Wangenipa hata mimi ningekuja kukaa. Ndio ningeweza kumuoa yule mwanamke. Na hii polisi ilikuwa polisi ya mpaka sasa ipo, lakini sio kama kwanza, ilikuwa ya haba na yenyewe. Hii inaitwa haba ya Sultan Qaboos. Hii sasa mji unaitwa Jabru.
Jabru.
Kuanzia hapo. Kwa hiyo ukikuuliza ulifika Jabru, nilifika.
Jabru.
Tena kwa sauti kuwa nilifika. Lakini usafi mji safi sana.
Ah.
Unautunza.
Nidhamu yao nzuri ya usafi.
Bwana, tusali kabisa bwana.
Mashallah.
Maanake mimi napenda katika Maisha yangu kusali misikiti tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Sio ule ule tu kila siku.
Sawa.
Ndio tukasali. Masjid Imam Al-Mahdi Shia. Umeona?
Okay. Hao ni huu ni wa Shia?
Wa Shia. Ule wa Sunni.
Ah. Alafu ule kule wa Sunni.
Chukua hapo wa Sunni. Ukienda pale unaweza kuichukua yote kwa pamoja.
Sahihi.
Ukawaonyesha maajabu. Unasikia? Ukataka ubali, sasa sio hii sasa. Maana iko karibu karibu.
Haya ndio maajabu ya Umangani. Huu ni msikiti wa Shia, Masjidi Al-Imam Mahdi. Masjidi Al-Imam Mahdi. Na huu hapo ni msikiti wa Sunni, Masjid Umar ibn al-Khattab. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, kwa faida tu, nisikuacheni bila faida. Kwa wale wenye kusumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, na kushauri kuchukue tangawizi. Ndugu zangu, hapa tuko sehemu ya kuchukulia udhu ili tukaswali. Sasa kwa faida tu, nisikuacheni bila faida. Kwa wale wenye kusumbuliwa na matatizo ya nguvu za kiume, chukua tangawizi. Ukishachukua tangawizi, chukua na kitunguu saumu. Ukishachukua na kitunguu saumu, chukua na kitunguu maji. Hivyo vishakuwa vitatu. Ukishachukua na kitunguu maji, chukua na pilipili manga, chukua na karanga, alafu visage kama katika blender. Ukishasaga katika blender, ukisaga kutumia maziwa inakuwa bora zaidi. Alafu ukishasagika, weka na asali tena, saga upya. Ukishasaga upya, alafu kwa unakunywa nusu glasi kutwa mara tatu. Ni mujarab sana kwa matatizo ya nguvu za kiume. Tumia, utaleta mrejesho kwa bila tawfiki. Kwa wale wenye kunitafuta, nitafute kwa namba zifuatazo. Unaanza alama ya kujumlisha 255 0715 52 49 46 au alama ya kujumlisha 255 787 52 49 46 au alama ya kujumlisha 255 767 52 49 46 52 46 52 49 46. Hiyo ni Voda. Kabila tawfiki. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hivi umeteseka sana na changamoto ya nguvu za kiume katika tendo la ndoa? Uume wako unalala, unanywea wakati wa tendo la ndoa, na unawahi kufika kileleni ndani ya dakika 2, 3 mpaka 5? Oh, pole sana. Hakika umetaabika kwa muda mrefu. Ondoa shaka, suluhisho limepatikana. Dr. Bihizi amekuja na suluhisho ambalo kwalo ukitumia utaondoa hilo tatizo lote la hayo matatizo. Na hata kama wewe mwanamke pia umesumbuka na tatizo la ukosefu wa hisia katika tendo la ndoa, maumivu, uchovu, ulegevu, kiuno kuuma kwa sababu ya tendo la ndoa, ondoa shaka. Dr. Bihizi pia amekuja na suluhisho hilo hilo. Suluhisho linatatua upande wa kina baba na akina mama. Suluhisho lenyewe ni O-Mix.
Omix Oil ni tiba mjarabu sana kwa matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume na ukosefu wa hisia kwa kina mama. Tumieni Omix, mtakuja kumshukuru Dr. Bihizi. Dr. Bihizi yuko kwa ajili yenu na anakutakieni maisha mema ndani ya ndoa zenu. Wabillahi tawfiq.